Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikualike tena katika siku ya 10 sasa, ikiwa ndio siku ya mwisho baada ya leo, basi kesho ni sherehe, siku 10 za maombi. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema nitakwenda. I will go, nitakwenda. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huu wa pekee. Tunakushukuru kwa sababu katika siku hizi 10 za maombi tumeuona mkono wako. Katika siku 10 hizi za maombi umesikia mahitaji yetu, umegusa maeneo mbalimbali ambayo yalihitaji kupata mguso wako na mambo yamebadilika. Jina lako litukuzwe. Katika siku hizi 10 umerekebisha tabia zetu, umerekebisha mienendo yetu. Baba, unastahili sifa. Ninakushukuru kwa namna ya pekee sana, kwa sababu kama usingalikuwa wewe, kuna mgonjwa hapa ambaye asingalipona. Kama usingalikuwa wewe, kuna familia hapa isingalikuwa na amani. Kama usingalikuwa wewe, kuna biashara hapa ingefeli. Jina lako Baba litukuzwe, kwa sababu yote tulionayo, mafanikio yote tunayopitia ni kwa sababu wewe Yesu umetenda. Ninakualika tena katika masaa haya tunaposoma neno lako takatifu, tupatie Roho yako Mtakatifu ili atuongoze na kututia katika kweli yote. Ndilo ombi langu katika jina lako Yesu Kristo, ndiye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Nitakwenda. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6 na fungu la 8. Neno la Bwana linasema, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Mungu anauliza, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Yaani wito wa leo ni wito mtakatifu. Wito wa leo ni wito ambao si wa kuchukulia kawaida. Ni wito ambao msikilizaji ni lazima utambue ya kwamba ni wito wa pekee, wito maalum sana. Wito kwenda badala ya Mungu, sio wito wa kuchezea. Ndipo Bwana anauliza, ni mtume nani? Isaya anajibu, mimi hapa, nitume mimi. Ni nani yuko tayari? Ni nani yuko tayari kwenda? Ni nani? Msikilizaji, uko tayari? Baada ya mfululizo wa masomo ya kurejea madhabahuni, je, yamekufanya uwe tayari kwa ajili ya kuitikia wito wa nitakwenda? Hilo ni swali ambalo Mungu alimuuliza Isaya alipopata njozi ibadilishayo maisha. Wakati huo ulijazwa na matokeo maalum ya ajabu. Mungu alikuwa ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Isaya 6 fungu la kwanza. Nguo yake ilijaza hekalu kadri malaika wenye mabawa 6 walivyomwimbia kwa tungo tamu sana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Hapo ni Isaya 6 fungu la 2. Kadri Mungu alivyoanza kunena, milango ya hekalu ilianza kutikisika na moshi ukajaa nyumbani. Tukio lote lilimfunua kabisa Isaya jinsi kiasi cha yeye kuamua kulia. Tukio lilimfunua Isaya na kumweka wazi. Isaya akaamua kulia. Ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katika watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Unapoangalia Isaya sura ya 6 fungu la 5. Je, tunaweza kumlaumu Isaya?
Ni nani anayeweza kumuona Mungu kwa mbali asijifiche? Yaani Isaya alipomuona Bwana, jambo la kwanza akagundua mapungufu yake, akagundua ya kwamba ana midomo michafu. Yaani midomo yake imekuwa ni ya uzushi, midomo yake imekuwa ya uchonganishi, midomo yake imekuwa inaongea uongo, midomo yake. Lakini Isaya anasema anaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Unajua mazingira uliopo yanaweza kapelekea uwe vile ulivyo. Ndio maana wanakwambia nionyeshe rafiki yako nami nitakwambia tabia yako. Kwa watu wanaokuzunguka, Isaya anasema nimezungukwa na watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemuona Bwana. Unaweza ukamlaumu Isaya, lakini je, una uwezo wa kukutana na Bwana uso kwa uso? Isaya alishangazwa na utukufu na utakatifu na ukuu wa Mungu, lakini Mungu hajidhihirishi ili tu tushangae. Hapana. Udhihirisho binafsi wa Mungu mara nyingi hufuatiwa na ombi. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa mfano alipompatia Yohana ufunuo wa Yesu Kristo akiwa uhamishoni katika kisiwa cha Patmo. Njozi ya Yohana ya mwisho wa dunia na kurudi kwa Kristo ilipaswa kushirikishwa na watu wengi. Vivyo hivyo Mungu alijidhihirisha mwenyewe kwa Isaya. Alikuwa akitafuta mjumbe aliye tayari kutangaza ujumbe wake wa upendo, ujumbe wake wa onyo. Jibu la Isaya lilikuwa la pekee kwa vizazi vyote: mimi hapa, nitume mimi. Isaya aliitika wito. Wewe unaitika wito? Isaya alikubali. Wewe unakubali? Lakini Mungu alifanya jambo lililomuongoza Isaya kukubali wito wa kwenda. Mungu alifanya jambo. Kwa Mungu anatutengenezea mazingira ya kuitikia wito wake. Mungu alipoondoa uovu wake, Mungu alipoondoa uovu wake, yani uovu wa Isaya, na kumtakasa dhambi zake, mwitikio wa Isaya kwa neema ya Mungu ulikuwa nitakwenda. Ni kwa nini hauitikii wito wa nitakwenda? Ni kwa sababu bado uovu haujaondoka ndani yako, bado uovu haujaondoka ndani yangu. Kama nikitakaswa, nitaitikia wito wa nitakwenda kutangaza habari njema, kutangaza matendo makuu ya Mungu, watu waokolewe. Ni kwa nini leo watu hawajitoi kwa kazi? Ni kwa sababu kuna dhambi inaendelea. Kuna dhambi inayohitaji kuondolewa katika maisha yetu. Tunahitaji kuchomwa na kaa la moto, midomo yetu iweze kutakaswa, iweze kutangaza habari njema. Uamuzi wake wa kukubali utume wa Mungu ulifanyika katika uzoefu binafsi wa ibada pamoja na Mungu. Mahusiano ya Isaya na Mungu ndio ambayo yalitengeneza uwezekano wa Isaya kusafishwa na kutakaswa tayari kwa ajili ya wito mkuu. Nguvu ambayo ingeonyesha kwa umati ilikuwa ni nguvu aliyoipata akiwa katika faragha na Mungu. Nguvu ambayo angeionyesha katika umati, lakini hiyo nguvu ilipatikana katika faragha, mahusiano ya faragha na Mungu. Mwandishi aliyetiwa mafuta, nabii mwaminifu, mtangazaji asiye na woga. Utambulisho wote wa nje wa Isaya uliakisi jinsi alivyo ndani, alivyokuwa ndani yake. Alikuwa katika madhabahu ya Mungu. Tunapomaliza uzoefu wa siku 10 za maombi, Ni tumaini letu kwamba umeanza kujenga upya madhabahu. Nimeanza kujenga upya madhabahu. Tumeanza kujenga upya madhabahu. Tena madhabahu binafsi ya ibada ya kila siku. Ni tumaini letu kwamba familia yako imekubali kukutana na Mungu kila siku asubuhi na jioni. Lakini zaidi ya hivyo, tunaomba kwamba ukubali mwaliko maalum wa Mungu wa kwenda. Katika kufanya hivyo utaguswa pia. Kitabu cha Ellen G. White Gospel Workers ukurasa 23 kinasema, kwa wale wanaojiweka wakfu kikamilifu ili kwamba aweze kuweka uso wake katika midomo yao, neno limenenwa, nenda katika shamba la mavuno, nitashirikiana na wewe. Kumbe unapoamua kuitikia wito wa nitakwenda, Bwana anasema nitashirikiana na wewe. Kwa hiyo hauendi peke yako, siendi peke yangu. Na kwa sababu hiyo, msikilizaji, sikia, kubali kuitika. Hakuna kushindwa unapokwenda na Bwana. Hakuna. Na ndio maana ninatoa wito wa pekee. Unaweza ukaenda kwa njia ya kushiriki kuwezesha uinjilisti katika kanisa lako, katika jumuiya yako. Unaweza ukawezesha uinjilisti kwa njia ya kuwezesha uinjilisti kwa njia ya mitandao. Itika wito wa nitakwenda. Bwana anasema ni mtume nani? Baada ya siku hizi 10 za maombi, ni mtume nani? Kama Isaya, ninapendekeza itika. Mimi hapa, nitume mimi. Tunapokwenda katika hitimisho hili, nikutie moyo. Hatuna muda mrefu, Yesu anakuja. Hebu na tufanye kazi. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa namna ya pekee. Asante kwa sababu mkono wako haukupungua hata usiweze kuokoa. Asante Yesu kwa sababu sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Kwa muda wa siku 10 sasa umesikia mahitaji yetu, umesikia maombi yetu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante. Mama yule amepona, baba yule amepona, kijana yule amepona, ndoa ile imepona, biashara ile imefanikiwa, mashamba yale yamefanikiwa, ajira zimepatikana katika jina lako Yesu Kristo. Tunapohitimisha siku 10 za maombi, Yesu ninakusihi, onekana kwa kila mmoja wetu, tenda na zaidi ya kutenda, ili jina lako litukuzwe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ikiwa kuna yeyote hata sasa bado anapitia uzoefu mgumu, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ondoa changamoto yake, mfungulie minyororo aliyofungwa na yule ibilisi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninatangaza kwa jina lako, mama huyu amepona. Kwa jina lako baba huyu amepona. Kwa jina lako kijana huyu amepona. Kwa jina lako mtoto huyu amepona. Kwa jina lako kila kilichofungwa kinafunguliwa katika jina lako Yesu Kristo. Amen. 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 Pokea baraka za Bwana. Amini, kwa sababu Bwana ametenda. Bwana akubariki.